Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment pia na kushare. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu maana ya ndoto endapo ukijiona katika ndoto upo kwenye machela, yaani aliyepo kwenye machela ni wewe ambaye hupo katika hiyo machela. Kwanza kabisa, kabla sijaanza kuielezea maana ya hiyo ndoto, ningependa kabisa kukwambia kitu, nini maana ya ndoto. Mara nyingi watu tunapata ndoto, lakini katika video zingine ambazo nimeweza kuelezea ndoto za aina mbalimbali, nikakwambia kwamba ndoto inatokana na Mwenyezi Mungu anatupa taarifa ya kitu fulani. Zipo ndoto ambazo tunaota kulingana tu na mambo ambayo tumeyafanya kwa siku nzima, basi yanabaki kichwani na yanaleta ndoto. Lakini ikitokea unaota ndoto ambayo unaona uhalisia katika hicho kitu, sio kitu ambacho ulikuwa unakifikiria wala sio kitu ambacho kilikuwa akilini mwako, ila inatokea unakipata katika ulimwengu wa ndoto, basi ujue kabisa ni taarifa ambayo Mwenyezi Mungu anakupa, ni taarifa ambayo unapewa ishara ya kitu fulani. Lakini nilishaelezea ndoto nyingi sana. Kama wewe ni mtazamaji wangu au ni mwanafamilia katika kipindi hiki, basi utaelewa nini namaanisha. Lakini pia kama ni mgeni, karibu sana. Video zipo hapo, ukiangalia maana ya ndoto mbalimbali utaweza kujifunza vitu vingi. Kama ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali na vitu vingi sana. Mambo ambayo tunakuwa tukifikiria katika siku nzima, kama nilivyoweza kukuelekeza kwamba yanaweza kusababisha ukapata ndoto ya mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya kwa hiyo siku nzima, basi hiyo inakuwa ni kumbukumbu tu za ubongo ambazo zinakupelekea wewe muda ambao umepumzika kupata ndoto. Lakini kama nilivyoweza kukuelekeza, ukiota ndoto ambayo unaiona kabisa inaleta uhalisia, basi ujue kuna taarifa ambayo unapewa, kuna ishara ambayo unapewa, lakini inatakiwa uwe unaweza kuzijua hizo ishara ili uweze kujiandaa vizuri. Kuna mafanikio makubwa sana unayapata kama utakuwa unazipata ishara na kuweza kuzitekeleza kabla kitu kibaya au jambo zuri kutaka kukupata. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kuweza kujua nini inamaanisha. Endapo utaota umebebwa kwenye machela, yaani unayemuona amebebwa kwenye machela ni wewe, au umebebwa katika umati wa watu, ana aliyebebwa unajiona ni wewe mwenyewe. Ndoto hii inamaanisha kwamba hivi siku za karibuni utapata cheo au utakuwa kiongozi, kwa sababu mtu ambaye anakuwa juu ya wengine, mtu ambaye anaonekana kufatwa juu ya wengine, mara nyingi mtu huyo anakuwa ni kiongozi. Unapewa ishara kwamba utapata mamlaka ya uongozi. Ni ndoto nzuri sana na ina ishara nzuri sana. Kwa hiyo kama utajiona umebebwa kwenye machela au umebebwa juu juu, basi ujue kwamba unapata ishara ya kwamba utaenda kuwa kiongozi mkubwa au utapata madaraka fulani kulingana na sehemu ambayo upo. Pia wapendwa wangu, ndoto hiyo ukiwa unaona watu na ukiwa unaona umati wa watu mkubwa sana, labda kama inaonekana kama ni msiba, alafu huo msiba Unaonekana ni wa kwako. Ndoto hizi zinatokea sana. Ukiona kitu cha namna hiyo, unapewa ishara ya maisha marefu. Kujiona umekufa ni ishara ya maisha marefu sana. Kwa hiyo wapendwa wangu, ndoto mara nyingi zinakuja kinyume, lakini ukiwa ni mtu wa kufuatilia ili uweze kujua hiyo ndoto ina maana gani, basi utaweza kuwa unajiandaa kulingana na ishara ambazo unapata. Basi wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali, pia uendelee kupata vitu vingi sana kupitia hii channel. Karibu sana na nakukaribisha sana na kukaribisha tena na tena katika vipindi vingine. Usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe kama bado hauja subscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Karibuni sana.